Isipokuwa pasipo kitu kinaitwa neema ya Mungu. Cause kuna wakati inafika mpaka unakuta watu wanakukataa. Kwa hiyo sasa pale ndipo unapoanza kusikia sauti ya Mungu, da, mimi kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo sasa kuna kitu kinaitwa Injili. Kwa hiyo mimi niliweza kusikia neno la Mungu kupitia kwa watumishi wa Mungu, na ndiposa nikaamua kufanya maamuzi.
Yaani ilikuwaje? Yaani mimi natamani kujua hapo tu.
Nini chanzo?
Ilikuwaje? Yaani mimi kwa sababu kwa hali niliyokutana naye Daboy, haiwezekani tu kikawaida kawaida katika ule ulevi, alafu mtu akaanza akasikia injili akafanya. Kulikuwa kuna namna, labda kuna mtu alikushika mkono kilazima akakupeleka kanisani, ama kulikuwa kuna namna ukaenda labda sober house. Baada ya kutoka huko labda ndio ukaona ngoja nijikabidhi tu kwa Mwenyezi Mungu. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni
Sio kwamba tungejua kwanza chanzo cha kupelekea hayo yote.
Cha ulevi ule ulipindukia.
Kwa sababu unajua kuna mtu pengine ndo anaelekea sasa hivi kwenye ulevi wa kupindukia bila yeye kujua. Labda kuna vitu anavifanya sio sahihi. Labda kuna njia ambayo anapita ambayo sio sahihi. Pengine leo hii tunaweza tukamsaidia, tukamtoa huko, tukamleta sehemu ambayo ni sahihi. Vitu gani ambavyo vilipelekea mpaka Sogi, P-Funk na watu wengine wengi kukukuta kwenye dimbwi lile zito la ulevi ambalo of course alikuwa zuri?
In short naweza kusema kwamba katika maisha tunavyoishi hakuna kitu kibaya kama stress. Kwa hiyo naweza kusema nilikuwa na stress, na hata nilipokuwa nikinywa nilikuwa najiona kama niko kawaida. Kumbe watu ambao wananitizama pembeni walikuwa wanaona kwamba huyu jamaa yuko tofauti, lakini mimi nilikuwa najiona niko perfect.
Hayuko sawa. Uko sawa. Ambayo hiyo stress ilitokana na nini? Baada ya wewe kuoa?
Yeah, ilikuja hivyo. Lakini sihitaji kuzungumzia sana cause sio part ambayo napenda nizungumze kwa hapo. Ningependa kuzungumzia sana kwa maisha yangu ya sasa hivi katika wokovu na vile nilivyopata wokovu. So baada ya stress nikawa nakunywa sana. Sogi mwenyewe kama anavyokuambia ni shahidi, na ikafika wakati sasa watu wakawa wanaanza kunikataa. Naelewa?
Ndivyo inavyokuwaga. Tukishaona wewe uelekei, sisi tunaelekea.
Yeah. Sasa hao ni wanadamu ambao wapo katika ulimwengu huu ambao sio wa wale ambao wameokoka. Lakini unapokutana na wale ambao wapo katika ulimwengu ambao wameokoka, wanakuchukua na kukutengeneza ili kusudi uweze kukaa katika lile kusudi ambalo Mungu amekuitia. Cause kila binadamu ameumbwa kwa kusudi la Mungu. So hata ninyi hapa sasa hivi mtakuwa mnafanya hivi, lakini ipo siku mtaisikia sauti ndani yenu kwamba sasa mtumikie Mungu. Haya makazi ambayo unayafanya imetosha, simama hapa. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu ana kusudi ambalo ameitiwa. So mimi nilikuwa bado sijatambua kusudi langu liko wapi. Lakini baada ya kumpokea Kristo ndipo sasa nimeanza kutambua kwamba natakiwa nisimame hapa. So baada ya zile stress nilikuwa nakunywa sana, baadaye nikatoka, ikabidi mpaka niende mpaka nyumbani kabisa, kijijini.
Ambapo ni wapi?
Nyumbani mimi ni Songea.
Okay. Sasa Songea Mwanza ilikuwaje?
Yeah, so hiyo ni baada ya kutoka Mwanza nikafika hapa Dar, ndio hiyo anazungumzia Sogi kwamba alinikuta tena Dar. Baada ya hapa Dar sasa ndio ikabidi niende wapi?
Songea.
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 Okay, before that kitu gani ambacho kilikupeleka Mwanza?
Mwanza ndio nasema ile stress. Nilikwenda lakini pia kule kwa ajili ya kutafuta hela. Sasa katika kutafuta hela nikaambiwa jambo fulani na mwenzangu kuhusu mtoto wangu. Naona, so ikanitia stress sana. Sihitaji kuzungumzia sana hicho kwa kifamilia ya.
Okay, mlikuwa na mtoto. Mlikuwa na mtoto na mke na hivyo. Kwa hiyo stress ambazo zilisababishwa na masuala ya kifamilia.
Ya kifamily.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa
Wakati huo Mwanza kukiwa na hakuna mtu yoyote ambaye unamfahamu.
Mwanza kule kuna rafiki ambaye nilienda naye.
Okay.
Alikuwa anaitwa Abdumalik Simba.
Okay.
Yeah, nilifikia kwao lakini baadaye yeye akawa ameondoka. Kwa hiyo mimi ikabidi nibaki. Kuna studio moja ilikuwa inaitwa Sherry Record, ambapo pia pale nilifanikiwa kufanya wimbo ambao unaitwa Nisamee. Yeah.
Kwenye wimbo wa Nisamee ulikuwa unataka kuzungumza nini?
Anaomba msamaha.
Kwa nini ulikuwa na hiyo motive ya kutaka kuingia studio kuandika huo wimbo? Lengo lilikuwa ni nini hasa?
Unajua maisha yetu sisi wasanii, kama mtu Mungu amekubariki talent, Unapofika mkoa wowote, sehemu yoyote ile, cha kwanza unachotafuta ni kile kitu ambacho unakifanya, hususan.